Kwanza naitwa Alphonse Wanzala, lakini popularly ni Coach Kaka. Kwa ground ni Coach Kaka. Ndio vijana wanatambua hivyo sana. So mi ni coach wa Muay Thai, nafunza pia boxing kwa wale wako interested, sababu niko na vast experience kwa hizo art zote. Nilianza na boxing mi mwenyewe personally nikiwa shule, nikawa frustrated, nika switch to taekwondo for karibu 15 years. Kickboxing ikaingia Kenya, nikawa wa kwanza kuigrab. Alafu tulikuwa na fight kati ya Kenya na Ethiopia, ndio nikaspotiwa na huyo coach Andre ambaye aliniintroduce kwa Muay Thai sasa. So hapo awali nilikuwa klabu ya Kangemi, ilikuwa klabu yangu ya taekwondo, nika convert hao mafighters wote into Muay Thai. Alafu eventually tukaform federation, sababu lazima tuwe under a recognized body. Tukaform the Kenya Oriental Combat Sports Federation. Kuna history hapo nyuma kidogo, lakini si muhimu saizi. Muhimu ni kuwa Kenya Oriental Combat Sports Federation, since ni combat, tuna cover Muay Thai na MMA Kenya. Ndio sababu saizi kwa sanctioning bodies, Oriental Combat Sports ndio ina sanction Muay Thai na MMA. So far tumekuwa na so many success stories. Vision yetu ni kuona mafighter wa Kenya wametambulika huko nje, na si ati hawajawahi tambulika, but ni vile sports hizi individual sports sana sana zimulikwi sana na either na serikali ama media, kama vile athletics na football, lakini huko nje Kenya inatambulika. Fighter wa kwanza alikuwa anaitwa Douglas Mutua ambaye alikuwa mchezaji wangu wa taekwondo. Yeye ndio alikuwa among the first group niliconvert. Na Thailand alikuwa so popular, alikuwa mpaka kwa billboards Thailand, but unfortunately kuna wakati alirudi akapata accident la mwishowe, sijui kulikuwaje, akashutiwa akaaga.
Interesting. Huku Kenya.
Yeah, huku Kenya tu. Next ule alikuwa naye Thailand anaitwa Leonard Ng'ang'a. Ukifuatilia Kangemi hapo Geshagi walikuwa wanajulikana sana, maybe muda imepita. Leonard Ng'ang'a mpaka saizi yuko Thailand, alienda akafight, akafungua biashara yake huko, ako na gym na anauza hizi sports equipment. Alafu kumekuwa tu na wengi hapo katikati, kuna Steven Mwaneki ako Finland, Martin Achebi saizi pia ni pro boxer, lakini Achebi nilianza kumfunza akiwa mtoto mdogo wa shule, mimi ndio nimemfunza ngumi na kunjwa hivi. So lakini pia ame grow up, na kitu mimi wanayo huwa siko limited ati nikazie mchezaji, nikiona opening na mrefer, sababu hii ni career yake, mimi niko hapo tu kama njia ya kupitia. Nikiona kuna greener pastures mbele na wa release wanaenda na wanasaidika. So far pia federation tumeorganize so many events locally na imechukua muda mrefu sana. At least sasa tunapata promoters ambaye wana align na vision ya federation, sababu hapo awali ilikuwa promoter anakuja anaona hii sport itanipatia pesa, akiweka event moja aende hasara inaishia hapo. But saizi tuko na ile consistency. Like this month tuko na events tatu. Hii ya tarehe 9 kesho ni ya Muay Thai. After hiyo tarehe 11 tuko na event Mombasa ya MMA. Tukitoka huko turudi tena hapa Nairobi Mass House, tuko na event on 30th ya Muay Thai tena. So at least nafurahi vijana wanachangamka, wanapata wanajiprove kwa ring. Na uzuri pia wakati nili initiate hizi fights niliweka, unajua kwa historia yangu boxing na taekwondo ilikuwa unalipa kuparticipate.
Na ilikuwa inaumiza sana sababu unaweza kuwa fighter mzuri, mashindano iko Mombasa, kocha anawaambia kila mtu a raise pesa ya kuenda Mombasa, yeye anatafuta kidogo kidogo, ikawa ni vigumu sana kuprogress. So nilipokuwa na hiyo uwezo ya kudictate vitu, nika scrap off hiyo participation fee. Hata kama mtu ni amateur, kama kuna promoter namwambia lazima fighter apate kitu. Kwa ile participation fee huwa ina benefit sana federation, sababu kila fighter analipa participation fee. But niliona ni heri nivumilie, lakini to build up mafighter, sababu wao ndio maboss. Sisi sio, as a federation huwezi kuwa boss bila fighter. Pale kwa ring huyu huyu fighter ndio ana entertain, yeye ndio analeta crowd. Lakini sasa tukiignore fighter inakuwa tuna fail kwa the whole thing. Ndio maana nikaona kwa kila event, hata kama ni pesa kidogo, lazima fighter apate kitu. Yeah.
So unafanya vitu different from other federations.
Yeah, different kabisa. Ndio sababu mostly niko peke yangu.
Hata ndio nilikuwa nataka kuuliza.
Sababu watu wengi wakicome in wananiambia wako interested, wanasema watateam up na mimi tusaidiane kurun federation.
Yeah.
Wakiona vile mambo ina run, wanaona ni kama wanaumia, wanatoka, wanaacha. But mi nimekuwa tu persistent hivyo, whatever inapatikana hata ikiwa kidogo, naridhika, sababu mimi believe hii ni kama nyumba najenga. Watu watakuja wengi wakupea ideas, weka dirisha hapa, weka nini hapa, wakifall off. Mwenye ako na vision ya vile hii nyumba inafaa ifanane ikiisha ni yule alianza mjengo.
Yule alianza.
Hata sijai compete na mtu yoyote. Mimi huangalia tu system fulani inaweza kuwa ina work kwa a certain group, but inaumiza the majority. Naweza fanya nini majority asiumie? Na kitu naangalia sana, mi mwenyewe nimetrain, nimekuwa fighter, najua uchungu ile fighter anapitia akitrain. Ndio maana hii timu kama ya Kangemi naheshimu sana huyu coach. Hawana gym, hawana facility, but wanakazana, wana train na wanakuja mashindano na wana perform. So hao ni watu siwezi achilia, siwezi tupa watu wana vision kama hiyo na hiyo bidii kama hiyo. Kuna wale tu wamewekewa kila kitu kwa meza. Headquarter ya Muay Thai iko Adams Arcade. Hapo ndio sisi tulianzia wote, na ndio Muay Thai Kenya ilianzia Adams chini ya coach Andre. Adams iko na vijana wengi sana ambaye wanaweza kuwa fighters wazuri sana. Nimesema wanaweza kuwa sababu wako na everything. Wako na coach yuko hapo, yeye ndio mwanzilishi, wako na facilities. Coach amewapatia nafasi ya kuwa instructors pale ili wapate pocket money na si pesa kidogo. Unfortunately, ile fighter spirit haiko ndani yao. Wana focus zaidi ya ku make pesa through hizo sessions than kujibuild kama fighters. Unaona, so nikipata vijana nia yao ni kujijenga wakuwe fighter na wana focus, hao ndio nashika mkono. Saizi hata niitishwe nipate mwaliko, tunataka fighter Uganda ama Tanzania ama Europe ama wherever wa kilo fulani, na consider kwanza wale nataka niinue.
Maybe because it's interesting how you're thinking and doing things, huh? Ukiwa umekaa hivi umetulia kwa kichwa yako, unaona umefikisha wapi? Ni nini unaona, like which is this dream you have for this thing that you're doing in a graphical way?
Most of my free time nikiwa na bundles, sababu pia inategemea availability ya funds. Utapata niko YouTube na watch UFC na watch fights hizo kubwa kubwa. Dream yangu ni tuwe na that platform hapa Kenya. Unaona, sababu inapatiana opportunity. Ukiangalia ile pesa hao wachezaji wanapata ni pesa mingi sana. Ningependa pia wakati na watch naona Amos Eboso ndio anatajwa UFC.
Akitoka hapo ako na mamilioni ya pesa ya US dollar, unaona, atakuwa amesaidika. Hiyo ndio dream yangu, na as much as tuko at a very low level compared to the international level, najua tumemake a very huge step. Haijakuwa rahisi, imekuwa ngumu. Watu nimekuwa nao kama wanaelewa, sababu tuna organize event, wanapigana, wanaumia, promoter ana fail ku fulfill promise yake. Huwa inaniuma sana sababu naona mimi ndio nimefail hao mafighter, hata sio huyo promoter. Mimi ndio nimewafail sababu another thing naweza sema ama naweza admit, federation iko na weakness kidogo, sababu sio a complete team ambapo tunaweza dictate. Unaona, ikiwa promoter atakuja anataka kuweka fight, nimekuwa so flexible sababu nataka fight iwe, but ile kitu inatoka out of hiyo fight, not to me, to the fighters, hainiridhishi hata kidogo. Unaona, so dream yangu ni tuwe na vile tupate njia ile at least tunaweza generate funds, a fighter akitoka hapo ameridhika.
So, speaking of which, there could be people wenye wanaweza kuwa na interest maybe ya kutengeneza hizi events za mixed martial arts. Mmeweka mikakati gani yenye itakuwa safe haven for such investors, kusikue na a lot of bureaucracy, a lot of a huge process ya kuget on board?
Yeah. Kuna the first group ambayo nimeongea nao na niko na wako na vision mzuri, wanaitwa Fighter Meter. Sababu idea yao, actually tunaanza kuwork nao for the first time kwa event ya kesho. Wako na system ya kuwa na live streaming. From this live streaming, kwa ile proposal yao, the biggest chunk ya pesa inatoka hapo inaenda kwa fighter. Unaona, sababu fighter anapata 75%, wao wanapata 15%, federation inapata 5%. Unaona, so hiyo ni plus kwangu. Na kulingana na vile walisema, unajua watu kuja na lugha mingi. Nimekuambia nimemeet na watu wengi na hakuna ule mi ukataza, lazima tujaribu tuone imework, tunaendelea.
Yeah.
Kama haijawork tunawachia hapo. So hata walitaka tu sign 2-year contract, nikawambia hapana, lazima tuanze kwanza. Though ya kwanza inaweza kosa ku generate a substantial amount, but ita indicate the future.
Revenue.
Hiyo ndio ita dictate future itakuwaje, their openness, their transparency na ikiwa watalipa vile inafaa. Makampuni huinvest sana kwa advertisement. Kampuni hutoa pesa mingi sana kwa advertisement because bila advertisement hauwezi julikana. Unaweza kuwa umesoma sana, una madigrii umeweka kwa drawer, hakuna mtu atajua uko na hiyo degree. Ni wewe ujitangaze. Na siku hizi kuna social media. Hapo awali tulikuwa tumeshikana na unajua hiyo hutegemea interest ya wale wana produce hiyo program. Na wakati huo tulikuwa bado chini ya kickboxing, tulikuwa tumepewa airtime ya 15 good minutes kila wiki walikuwa wana cover events, na ndio ikajulikana wakati huo hata hatukuwa registered, ikajulikana na tukawa accepted kwa ministry sasa ku apply to register the federation. So another thing, kitu saa zingine inafanya tuna shy off na media, hizo wakati before every event nilikuwa naandika press release ya kurequest wakuje kucover event, but sasa yule anatumwa anaitisha pesa na saizi hatuna, federation haina chochote, nang'ang'ana tu fighters wapate kitu ya kwenda nayo home, na ninaitishwa kitu kama 15,000. Niko na Ikiwa hii content haiwasaidii wao, basi wache ikae, tutajulikana tu, na ndio imefanya tumekaa sana bila kuwa kwa view ya public.
It's unfair. Then haina haja, exactly. Actually, nimekuwa freelance journalist pia kwa mainstream, na whatever you're saying, I know what you're talking about.
Yeah.
So inakuwaga,
Saa zingine wanacover, unapata simu kutoka kwa sijui ni producer ama editor ama ni nani, anakuitisha pesa, usipotuma hiyo kitu hautaiona.
yeah. Ni producer na editor. I know. Haita run. I know.
Lakini kuna wakati nilikuwa natuma, napata ka clip ka portion kwa hiyo section ya sports na saa maybe wamechukua ka video, lakini wateka hiyo story hapo kidogo tu na picha.
Yeah. Inaitwa underlink. Yeah.
Hata wakiweka picha sio ile walichukua hapo, ni zile ziko kwa archives zao.
Yenye wanataka. No,
So ndio nikalose hiyo interest ya media, but wako very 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 welcome. Inaitwa Bang Bang Cup. Bang Bang ni hoteli, ni the mother hotel iko Thailand. Hii Bang Bang ya hapa ni branch ya hii hoteli ya Thailand. Last year kulikuwa na festival ya Thai na tukaweka event hapa, walikuwa na demonstration, kuna mainstructor walitoka Thailand. So Bang Bang Hotel walitake hiyo nafasi kuweka the event, nikawa approached ili tuweke fights. Tuliweka only four fights, na hiyo ndio ilipatia sasa management ile idea wako na this thing inaweza bado leta biashara, na ndio tukaongea nao tuka agree kuweka event this year, ingawa this year hawaja partner na Thai Embassy.
Sasa maybe word ya mwisho, kitu unaweza ambia mafans wa Kenya, watu wenye wanapenda combat sport.
Okay, unajua kitambo hizo miaka zetu hii combat sport ilikuwa so traditional na ilikuwa ni kama siri, sababu a martial artist hafai kujitangaza ya kuwa yeye ni martial artist. Reason ni once una train, you are making all your body parts kuwa weapon, na ikiwa unatembea hivi mtu anakuangalia na anajua wewe ni weapon, akikuattack hawezi kukujia hivyo, atakuja na bigger weapon, maybe mawe ama fimbo ama anything. Saizi imekuwa more of a sport than just self defense, na imekuwa a way of making a living. So anyone venturing into martial arts saizi, the most important thing ni kuangalia which art unataka ku venture in, na in the long run hii art inakusaidia aje. Naweza sema sichukii taekwondo, nimekuwa taekwondo for so long na hizi other traditional arts kama Shotokan karate na hizo zingine. Ukitrain taekwondo, the only way uta benefit kwanza ni hiyo health benefits ya wewe as a person, alafu hiyo kuwa sharp, kitu so personal. But taekwondo haina professional part of it. Utacheza amateur. Amateur vile nimekuambia, unalipa kuparticipate. So na amateur iko described kama hobby. Unaweza compare amateur na hobby because you are just doing it for fun. Now if you are venturing into martial arts, angalia martial art ambaye mwisho wake itakulipa. Ukitrain taekwondo saizi, the only way uta make pesa out of it ni ukuwe senior, ukuwe coach. Na kukua coach inategemea utaangukia wapi. Si rahisi kumake pesa, but art kama sasa Muay Thai iko na professional part, boxing iko na professional boxing, MMA inalipa. So mtu yoyote ana venture into martial arts, angalia which art unaingia, ile itakusaidia mpaka kwa future. Yeah.
Sasa tunashukuru sana, chairman, na we are going to be with you for a longer time.
Okay. Na nafurahi sana pia.
We want to see what will be born out of this.
Okay.
We are very Eager to see?